Bana mtazamaji, tukiwa tupo katika baby shower ya Bi Zuchu Zuhura, bahati nzuri tumekutana na mwalikwa mtu mzito kabisa, Tessy Chocolate.
Sina no, haki ya Mungu. Nimebakia na hizi sijui ni 80,000. Inatosha kununua nepi nayo.
Mambo,
Mnanimaliza jamani, mnajua kabisa
Poa, mambo.
unaendeleaje?
nitazizungukia, haina shida.
Salama.
Wewe na Gen Z hamna tofauti.
Mama yangu umepotea
Mimi na Gen Z sasa mimi si mbunge,
eh?
Nimeamua kupumzika kidogo.
utofauti tunakuwa hapo. Wenyewe wanasoma.
Kwa nini unatukimbia kimbia sana siku hizi?
Naweza nikaamua kwamba sherehe mwisho hapa, mwisho kama kiongozi wa umma.
Yaani huu mwaka ulivyoanza nikasema 2026 nataka mapumziko na mitandao na nini hivyo.
Fungeni maturubai yenu, haya sambaratika. Tuna furaha sana kwa kweli kwa hichi ambacho kinaendelea hapa.
Nikafanya tu, ni maamuzi binafsi.
Umejisikiaje kwanza kuwepo hapa siku ya leo?
Naomba mama, naomba ukae ndugu yangu.
Kwa sababu naamini jibu lako litakuwa kwamba unajisikia vizuri, lakini ni kitu gani special ambacho kimekufurahisha sana?
Pumzika. Watu wanataka kibao kata. Sasa wale makameramani na wale watu wa media,
Kitu cha kwanza,
huni Seafood njoo.
naweza kusema nampenda Zuchu sana.
Ametumia, amejivuta.
Hicho ni kitu cha kwanza kinanifurahisha kuwepo hapa.
Anaitwa Seafood Love.
Cha pili, kwa udogo sana nimewahi kumfahamu Zuchu kwa ukaribu.
Usiwe na wasiwasi kama huna keshi, tunapokea miamala. Yes, no.
Baba Levo.
Ni mtu wa dini
Sasa tajiri atembeagi na keshi.
Sogea pembeni.
sana, ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
Mimi nimekutana sana na GSM, anakuwa hana mia mfukoni lakini mchokonoe kwenye miamala.
Kwa hiyo I'm so happy kumuona yuko ndani ya ndoa na amezaa mtoto ndani ya ndoa.
Huyo Baba Levo anauza chakula Magomeni, sasa hivi kahamia sehemu nyingine, Kinondoni, wapi wapi. Huyo anamjua Zuchu kabla hajawa star.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha sana, hasa mimi muwanga wa
Yes.
Anamuenzia wali
ambaye tayari nimeshazaa nje ya ndoa.
na ana chakula kitamu balaa.
Kwa hiyo I'm so happy kuwepo hapa kwa vitu vingi sana, kama wasichana anatu inspire.
Kwa namna chakula kilivyo kitamu tunaamini hata muamala
Yeah.
Kwa waalikwa tofauti tofauti walipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo wamefahamiana na Zuchu, lakini sikupata nafasi ya kukusikia wewe kwenda pale.
utakuwa ni vile vile sweet sweet. Shamira, seafood ninong'oneze mimi.
Ningependa kufahamu Zuchu umefahamiana naye lini na for the first time mmekutana wapi?
Tumejipatia milioni kutoka kwa Seafood Lovers.
Sasa mimi Zuchu story yangu ni ya zamani kidogo.
Milioni ni hela nyingi sana. Ukitaka kujua milioni ni hela nyingi, wewe unalipa kodi 150,000.
Alishawahi kuimba nyimbo moja hivi na Mbosso, akaimba Kiitikio.
Ni miezi 6 unabakia na 50 ya kubebea vyombo kupeleka.
Nimesahau jina, lakini hiyo nyimbo nilikuwa naipenda sana.
Miezi 6 900,000 na unapata hela ya kubebea lori kupelekea vyombo kwenye hicho chumba na sebule ukapambana na mijusi.
Hata Zuchu hajatoka, hata sijui kama atakuja kutoka, hajatambulishwa Wasafi. Nilikuwa tu napenda hiyo the way ambavyo alikuwa ameimba Kiitikio kwenye hiyo nyimbo ya Mbosso.
Chumba cha 150,000 utaki mijusi.
Ni kuna mtu nikawa nasema nampenda huyu dada ni nani?
Tuna furaha sana na sasa tunaelekea kumalizana na session hii ya kwanza ili twende kwenye session ya pili.
Nikaambiwa anaitwa Zuhura. Instagram alikuwa anatumia kabisa something Zuhura, hakuwa anatumia Zuchu.
Bizura, twende kwenye session ya pili mnazani.
Nikamfollow kuanzia hapo.
We good.
Nikamfollow naye akanifollow back.
Haya, kameramani, watu wa online TV na kila kitu, huu ndio muda wenu wa kumalizana hivyo vitu, mwende sasa mkaposti ili muache vitu vingine viweze kuendelea hapa.
Hata kabla hajatambulishwa, hajatoka. Kwa hiyo namfahamu way back kabla hajakuwa Zuchu wala hajatambulishwa na Wasafi, lakini alikuwa under Wasafi. So that's how nimejuana na Zuchu.
Mama yangu Mina, kama nimekuvuruga unisamee, mimi ni waga ni kiherehere,
Yeah.
Unajisikia fahari kiasi gani? Kwa sababu kipindi kile unamuona Zuchu obviously alikuwa
lakini naamini tunaenda vizuri.
Ehe, na sisi tulikuwa na vijora
chini, sasa hivi ni one among of the biggest
Ndio.
kwa ajili ya sherehe hii
artist hapa in Africa.
Ndio.
Yaani una feel proud vipi?
tumeona, lakini kama kuna mtu ambaye amekuja sasa hivi anatamani aendelee, basi vijora vipo 35,000.
So proud and so inspired kwa sababu ukitoa tu kuwa msanii mkubwa au ukitoa
Na
Mnakaribishwa, mnaweza kununua sasa hivi mkajiunga mkaendelea.
kufanyaje, tukiongelea hichi kitu ambacho kiko mezani sasa hivi, tumemwona Zuchu anafanya kazi back to back mpaka leo tunaona mimba ni kubwa, lakini hatujawahi kuacha kumuona kwenye mitandao eti kwa sababu ni
naomba mvae vijola, tunataka tuone kijola, mtoto acheke, atabasamu. Tunataka kutengeneza tabasamu la mtoto, mambo ni mazuri sana.
Mtoto amesema lazima mnunue vijora.
mjamzito. Hajawahi kuacha kufanya kazi zake eti kwa sababu ni mjamzito. Na mimi kama mwanamke ambaye nishawahi kupata mtoto, mimba zina changamoto kiukweli nyingi sana sana sana, lakini yeye mpaka ameweza.
Kwa mara ya kwanza naona mambo ni mazuri. Okay, DJ, let's go.
Ukiacha tu ukubwa wa jina lake, kazi zake anavyozifanya, ila kwa namna ambavyo ameweza kupeleka huu ujauzito, ameni-inspire sana sana. So it's more of like love, motivation and inspiration. Yeah.
Hapo umezungumzia kitu sensitive kidogo, ni muwanga wa kuzaa nje ya ndoa. Kuna hasara gani za mwanamke kuzaa nje ya ndoa na kuna faida gani za mwanamke kuzaa ndani ya ndoa?
Hasara ya kwanza kwa dini yetu sisi ni dhambi. Kuzaa nje ya ndoa ni dhambi, lakini tunatubu kila siku. Hasara nyingine ni kuwa mbali na uwepo wa baba mtoto. Yaani kuna kuwa mtoto anakosa ile bond ya kila siku. Sio weekend hii kaenda kwa baba, sijui wiki hii yuko kwa mama, no. Lakini faida ni mtoto mwenyewe kwanza, mtoto ni faraja, mwanangu ni faraja kubwa sana kwangu. Lakini faida nyingine ni najiona nimekuwa sana kuliko umri wangu toka nimejifungua, yani kwa sababu mtoto wangu ana miaka 10. Kwa hiyo nimekuwa mama ndani ya miaka 10. Yeah. Kwa hiyo amenikuza, ameniimarisha, amenifanya kuwa mwanamke bora. Kwa faida ni nyingi sana sana sana, lakini all in all it's love, the love between mom and daughter. Sidhani kama nishaipenda mtu hivyo. Yeah.
Wambea tunataka tujue kidogo mambo ya ubweche, tunakula lini harusi Tessy?
Inshallah tumwachie Mungu, itafika. Bado sijajua.
Ila unatamani.
Napenda.
Shukran sana Tessy, nikutakia kila la heri. Allah atukuzie pia binti yetu awe mwema nani. Hivi unatamani hayo katika maisha ya mitandao? Binti yako.
Nani? Natamani mtoto wangu achague maisha yanayompendeza, kwa sababu mimi niko mitandaoni na sioni ubaya wake. Kwa hiyo ni namna unavyojiongoza na kujipeleka. Kwa hiyo natamani mtoto wangu achague mwenyewe ndani yake anataka nini, nitamsupport na nitamdirect.
Lakini kuna maelewano mazuri na baba.
Alhamdulillah.
Shukran sana Tessy.
Thank you.
Haya, asante.